Tuachane na Charlene. Hivi kwa nini unajipotezea nafasi nzuri na hutaki kabisa kujihusisha? Kitu usichokijua, nampenda sana tena sana Francis. Hivi unadhani kuwa anakupenda kweli? Aka, mimi nakushauri tu kama rafiki yangu, sijaongea hata kwa ubaya.
Unajua wakati wote napokuwa pamoja na wewe bana, waga inanifanya hata nisahau shida za nyumbani. Na ukawa nimekumbuka kuna siku ile wewe kuniuliza swali kwamba kwenye zile changamoto za nyumbani sijui kama tutafikia hatua yetu ambayo tunakwenda kutarajia, na niliwahi kuambia kwamba nitakujibu leo. Ukweli ni kwamba shida za nyumbani ambazo napitia haziwezi kanifanya mimi nishindwe kufikia ndoto yangu pamoja na wewe. Najua shida tu ni sehemu ya maisha na hazijawahi kuharibu upendo. Mimi tu nikwambie, nitakupenda, nitaendelea kukupenda mpaka siku ambayo labda uhai wangu utatoweka. Baby, I love you.
I love you too. Baby, na mimi tu nikuahidi kitu.
Ndio.
Kwa changamoto ambazo napitia, nipo tayari kuungana na wewe.
Okay. Kweli. Baby, mimi nakupenda zaidi yako.
Sio uongo.
Kweli, ni vile tu huwezi kuamini, lakini kweli ni kwamba mimi nakupenda zaidi.
Baby, mimi nakupenda. So unapopitia pale nyumbani,
Ndio.
mimi sitokaa nikuache kwa sababu unapitia mateso pale nyumbani, nanyanyasika nini.
Okay.
Nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Ah. Asante kwa kusikia hiyo. Unajua wakati mwingine wewe ndo kama mfariji wangu. Unajua pale napopitia changamoto natamani hata nije nikuone dakika mbili, tuongee kama tunavyoongea hapa. Wakati mwingine nahisi kwamba vile nimesahau shida zote nyumbani. Ila niseme nakupenda.
Usijali, nakupenda pia.
Ni zaidi.
Lakini niahidi kitu kimoja.
Okay.
Unajua wenyewe wanaume mkishatoka mbali, kwa mfano kwenye shida kama hizi ambazo napitia, huko mbele nakuja kufanikiwa, nakuja kuwa vizuri. Kwa mfano hivi, unaweza ukaniacha kweli?
Baby, mimi kuacha. Hebu weka mkono. Mimi naahidi kama siwezi nikakuacha.
Kweli?
Ya, nitaendelea kukupenda. Nitakupenda zaidi.
Basi vizuri, na kama ni hivyo nitafurahi sana, na pia huwa unaongea na unamaanisha.
Mimi maneno yangu yote huwaga namaanisha. Uzuri ni
Unajua kuna mtu mwingine unaweza kuwa unaongea naye tu hivyo, lakini moyoni yani anaongea tu kwa sababu ni mradi ya kufurahisha.
Baby, mimi siko hivyo. Unajua mimi siko hivyo. Mimi ni vibe. Nitafanya kile nilichokuambia. Unasikia?
Joy, hivi panya atanasa kwenye mtego kweli?
Yaani panya hafi kwa sumu wala hata kulegea. Maana nimetumia mbinu kubwa sana kumshawishi, lakini bado hajanielewa kabisa. Koo hata sijui nafanyaje hapo.
Mambo mazuri hayataki haraka, na imani atajaa kwenye mfumo. Na wewe umepangaje?
Kupanga kuhusu nini tena?
Isiwe wewe ndo unatega kumbe unategeka.
Hapana, na mimi namtega tu, ila mambo yatakuwa sawa.
Au sio?
Yes. Maluza basi.
Odi.
Karibu.
Habari za mida?
Salama.
Ya, tumemkuta Charlene.
Charlene. Yupo? Charlene. We Charlene. Njoo, kuna wageni wako.
Mnafuata nini hapa kwetu? Mara ngapi nimeshawaambia mwache kunifuatilia?
We Charlene.
Oh. Dada, habari ya saizi?
Salama. Nenda simu ya kwako.
Eh, ila usijali tumia tu. Mimi nitafuta nyingine na jelo hapa. Na kama utahitaji maji basi chukua jagi hapa. Nitakusaidia mimi na jelo.
Ila samahani nilitumia nadhani.
Ah, wala usijali. Kwa mimi nafuata nyingine moja hapo dukani.
Ah.
Okay, sawa.
Mbona upanga, kuna nini?
Wewe unashangaa nini? Ulichokifanya unajifanya hujui. Francis, wewe ni wa kumwekea dada yangu sumu kwenye andazi kweli?
Mimi
Hey.
haki ya Mungu mimi sijafanya hivyo. Mimi sijafanya hivyo na pia kweli mbele ya Mungu sijafanya hivyo.
Hujafanya eh?
Haki ya Mungu mimi sijafanya hivyo.
Sasa mimi damu yako itakuwa.
Ah, hapana, sijafanya hivyo. No, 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 no. Sorry. No, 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 no. Sorry.
Pole kwa kufiwa na dada yako. Na duniani hakuna atakayeishi milele, sote tutapita. Lakini pia najilaumu mimi kwa kushindwa kuongea hapo kabla, maana hata ningeongea pia mngeniona mimi ni mbaya. Kwa hiyo pole sana, maana hata kama ningeongea kuwa Francis ni mbaya, msingenielewa kabisa, na pengine mngeniona mimi ndo mbaya. Kwa hiyo niseme pole sana.
Mimi niseme asante, lakini katika maisha yangu sitokaa nikamsahau Francis alichonifanyia. Hama zake hama zangu, nitakachomfanyia mimi hatosahau kabisa.
Ingia basi ndani kwanza ukapumzike.
Tutaonana hata baadaye.
Yaani siamini kabisa kilichotokea jana. Sharlin, huwezi kuamini Francis amehusika kwenye mauaji ya kumuua dada yake na Sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Sawa? Mimi siwezi nikapenda wewe uangamie au uingie pabaya. Sio kwamba eti ni taarifa za uongo.
Uliza kila mtu hapa mtaani, yani kaishajua hiyo taarifa. Kwanza nakushangaa unasema kwamba eti sijui Yesu muuaji. Ye ni muuaji, jambazi. Hivi wewe ni kama unajipotezea riski yako bure kwa mtu ambaye ni muuaji? Hmm? Kwa nini usiende, yani kwa nini?
Muuaji. Joy, ukitaka tukosane mimi na wewe, endelea kumfuatilia Francis. Puuzi wewe.
Aya.
Karibu mwenyekiti.
Asante.
Karibu sana.
Habari ya siku.
Ah, nzuri. Ila sema kidogo mguu wako umenipa wasiwasi mwenyekiti.
Hilo ni jukumu langu, lakini kutembelea watu wangu.
Ni kweli, kumbuka nyinyi ni watu wa serikali na kufikiwa asubuhi asubuhi na serikali, yani kidogo mtu ana mashaka.
Sidhani kama ni mbaya, ila kuna kitu kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa kwenye ofisi yetu kunashikiliwa ndugu yako.
Mwenyekiti, nadhani mtakuwa mmeona vibaya wala mmesikia vibaya. Mimi mwanangu yupo na leo asubuhi nimemwagiza sokoni akaemee mboga.
Kwa maelezo yake alisema ni mtoto kako.
Ha. Kwa kosa gani tena huyo ambaye haishi matukio? Kwa kosa gani?
Ana kesi ya mauaji. Na imani hiyo taarifa ndio ilikuwa inanileta hapa nikufikishie, na tunataka tuone kuna familia.
Ndugu mwenyekiti, mimi ni kweli kabisa. Baba yake na yule ndio wa kwanza. Mimi nikafuata. Lakini yule mtoto ni ana matukio mengi. Mimi mwenyewe alinusurika kunibaka. Yaani singekuwa kuishi vizuri na majirani angenibaka. Yaani mtoto ambaye anadiriki kabisa kutaka kumbaka shangazi yake. Nimekoswa na sumu zake mara tatu. Unajua mimi ni mtu wa maombi sana. Mara tatu. Nakuta sumu imewekwa kwenye chakula, kumwaga chini, kuku kula anakufa hapo hapo. Yaani kuku kula tu hicho chakula na akafa hapo hapo.